Okay, mtazamaji wa Mandai TV, Corona ilivyoingia Tanzania kulikuwa na mambo mengi. Wapo walikuwa wanasema corona imekuja kwa ajili ya mambo maalum, wapo walikuwa wanasema kwamba chanjo sio salama, wapo walikuwa wanasema chanjo salama, lakini mwisho wa siku usalama ukaonekana baada ya watu kuchanjwa, tukaona vifo vimepungua, madhara pia yamepungua. Sasa waziri mwenye dhamana Ummy Mwalimu wa Wizara ya Afya, yeye amesema hivi, namnukuu: "Nitumie fursa hii kuwathibitishia wananchi kuwa chanjo hizi ziko salama na mpaka sasa chanjo ndiyo njia pekee iliyothibitika kupunguza madhara yatokanayo na janga hili la kidunia. Pia niwashukuru ama nishukuru nchi mbalimbali ambazo zinaendelea kutupatia msaada wa chanjo za Uviko 19. Ninatoa rai kwa wakuu wa mikoa yote nchini kuongeza juhudi za uhamasishaji jamii ili kuongeza kiwango cha utoaji chanjo na kuhimiza wananchi wakapate chanjo kama ilivyoshauriwa na wataalamu. Aidha, niwahamasishe watoa huduma za afya wawe wa kwanza kuchanja." Hadi kufikia tarehe 21 Machi mwaka huu, jumla ya watu 3,016,551 wamepata chanjo kamili kati ya watu 30,740,928 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, ikiwa ni sawa na asilimia 9.81. Serikali itaendelea kutoa chanjo dhidi ya Uviko 19 katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo ama miadaa ya kutolea hiyo chanjo inavyosema. Sasa hayo ndiyo maneno ya Ummy Mwalimu ambaye yeye ni waziri wa afya. Amezungumza hivyo, lakini mwisho wa siku ujanja ni kuchanja, na mimi nakuhamasisha wewe kijana mwenzangu, nenda ukapate chanjo yako ya Uviko 19 ili uwe vizuri na mambo yawe vizuri.